Telema place ozali, Nzambe apambola yo.
Simama mahali uko, Mungu akubariki.
Tombola maboko mibale likolo, s'il vous plaît.
Inua mikono miwili juu tafadhali.
Nalingi tolobi oyebisa Nzambe merci
Ningelipenda uambie Mungu asante
mpo na dimanche ya lelo,
kwa Jumapili ya leo,
mpo na souffle de vie.
kwa pumzi ya uhai.
Eza na bato ere oyo bazokundama,
Kuna watu ambao wanazaliwa,
eza na bato ere oyo bazomema bango na bacimetière,
kuna watu wengine wanawabeba kwa makaburi,
bamosusu baza na basoins intensifs,
wengine mko muvyumba watu mahututi,
mais yo oza en vie,
lakini wewe uko hai,
oza na temple mpona koadorer le Créateur.
uko mwekalu ili upate kuabudu Muumbaji.
Tombola maboko mibale likolo, commencez à adorer ce grand roi.
Inua mikono miwili juu uanze kuabudu huyo Mungu.
Dis seulement merci à Jésus
Mwambie tu asante Yesu
pour le souffle de vie.
kwa pumzi ya uhai.
Merci Saint-Esprit.
Thank you Holy Spirit.
Merci Jésus.
Thank you Jesus.
Alléluia, Soit loué, Alléluia. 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 Natomboli maboko na ngai mpona konetola yo. Natomboli maboko na ngai mpona konetola yo. Natomboli maboko na ngai mpona konetola yo. Elombe telema lelo, elombe telema lelo. Baba wa mbingu simama leo, Baba simama leo. Baba wa mbingu simama leo, Baba simama leo. Mungu Emmanuel simama leo, Baba simama leo. Mungu Omari simama leo, Baba simama leo.
Jésus. Alléluia.
Mungu Emmanuel simama leo, Baba simama leo. Baba wa mbingu simama leo, Baba simama leo. Nabenga yo na kombo nini Yesu? Haleluya. Nabenga yo na kombo nini Yesu? Haleluya. Nabenga yo na kombo nini Yesu? Haleluya. Natomboli maboko na ngai mpona konetola yo.
Merci Jésus.
Natomboli maboko na ngai.
Jesus.
Alléluia.
Jesus.
Quel Dieu.
Mungu wa namna gani?
Nini muna mutu na mokili akotutela tolo?
Kitu gani mwanadamu anaweza jipigia kifua?
Tu es le Dieu de la victoire.
You are the God of victory.
Nzambe apambola yo.
Mungu akubariki.
Est-ce que okobetela Yesu maboko makasi?
Unaweza pigia Yesu makofi ya shangwe.
Fongola Bible, s'il vous plaît.
Fungua Biblia yako tafadhali.
Gloire au Seigneur.
Glory to God.
Genèse 29.
Mwanzo 29.
Tozobanda à partir ya 15e verset jusqu'à 26.
Tutasoma kuanzia mstari wa 15 hadi mstari wa 26.
Et puis tokosauter
Kisha tutaruka
30
mstari wa 30.
et tokosukela
Kisha tutaishia
À 35.
Kwa mstari wa 35.
Genèse chapitre 29, le 18e verset jusqu'au le 15e verset jusqu'au 26e.
Genèse 29,
29.
15 à 26.
Laban dit,
Siku moja Labani alimwambia Yakobo,
ce n'est point la coutume dans ces lieux de donner la cadette avant l'aîné.
sio asili yetu kupana mdogo mbele ya mkubwa.
Achève la semaine avec celle-ci et nous te donnerons aussi l'autre.
Est-ce qu'on bandit à 15?
Et pardon papa, Labandaki na 26.
15 jusqu'à 26.
Oui papa.
Et puis tu sautes 30 à 35.
Merci papa. Puis Laban dit à Jacob,
Siku moja Labani alimwambia Yakobo,
parce que tu es mon parent,
kwa sababu wewe ni jamaa yangu,
me serviras-tu pour rien?
sasa utanitumikia kwa bure.
Dis-moi quel sera ton salaire.
Niambie unapenda mshahara gani?
Or, Laban avait deux filles. L'aînée s'appelait Léa et la cadette Rachel.
Sasa Labani alikuwa na mabinti wawili, mkubwa aitwaye Lea na mdogo aitwaye Rakeli.
Léa avait les yeux délicats,
Lea hakukuwa na sura mzuri,
mais Rachel était belle de taille et belle de figure.
lakini Rakeli alikuwa mzuri wa umbo na alikuwa anapendeza kabisa.
Jacob aimait Rachel et il dit,
Yakobo alimpenda Rakeli na akasema,
je te servirai 7 ans pour Rachel, ta fille cadette.
nitakutumikia miaka 7 kwa ajili ya Rakeli binti wako mdogo.
Et Laban dit,
Labani akamwambia,
j'aime mieux la donner que de la donner à un autre homme.
afadhali nikupatie naye kuliko nimupatie mtu mwingine yeyote.
Reste chez moi.
Endelea kuishi nami.
Ainsi Jacob servit 7 années pour Rachel.
Basi Yakobo akatumika miaka 7 juu ya Rakeli,
Elles furent à ses yeux comme quelques jours parce qu'il l'aimait.
lakini mwaka 7 ikawa kama siku chache machoni pake, kwa sababu alikuwa anapenda Rakeli.
Ensuite, Jacob dit à Laban,
Kisha Yakobo akamwambia Labani,
donne-moi ma femme,
nipatie sasa mke wangu,
car mon temps est accompli et j'irai vers elle.
kwa sababu nimetimiza yote na niende kwake.
Laban réunit tous les gens du lieu et fit un festin.
Basi Labani akaandaa karamu,
Le soir, il prit Léa, sa fille, et l'amena vers Jacob qui s'approcha d'elle.
na jioni Labani akamchukua Lea binti yake mkubwa na kumpelekea kwa Yakobo. Yakobo akakutana naye.
Et Laban donna pour servante à Léa sa fille Zilpa, sa servante.
Labani akamtoa Zilpa mjakazi wake awe mtumishi wa Lea.
Le lendemain matin,
Asubuhi
voilà que c'était Léa.
sasa Yakobo akagundua ya kuwa ni Lea.
Alors Jacob dit à Laban,
Akamswali Labani,
qu'est-ce que tu m'as fait?
umenitendea jambo gani?
N'est-ce pas pour Rachel que j'ai servi chez toi?
Je, si nilikutumikia kwa ajili ya Rakeli?
Pourquoi m'as-tu trompé?
Mbona basi umenidanganya?
Laban dit,
Labani akamjibu,
ce n'est point la coutume dans ces lieux
sio asili yetu
de donner la cadette avant l'aîné.
kumpana kwanza binti mdogo kabla ya mkubwa wake.
Le 30e verset.
Mstari wa 30.
Jacob alla aussi vers Rachel,
Basi Yakobo akakutana na Rakeli
qui l'aimait plus que Léa.
ambaye alikuwa anampenda kuliko Lea.
Il servit encore chez Laban pendant 7 nouvelles années.
Akamtumikia tena Labani miaka mingine 7.
L'Éternel vit que Léa n'était pas aimée.
Mwenyezi Mungu alipoona kwamba Lea anachukiliwa,
Il la rendit féconde,
akamjalia watoto,
tandis que Rachel était stérile.
lakini Rakeli alikuwa tasa.
Léa devint enceinte
Lea akapata mimba,
et enfanta un fils.
Akazaa mtoto wa kiume,
à qui elle donna le nom de Ruben,
akamuita Rubeni akisema,
car elle dit, l'Éternel a vu mon humiliation
Mwenyezi Mungu ameyaona mateso yangu,
et maintenant mon mari m'aimera.
sasa bwana yangu atanipenda.
Elle devint encore enceinte
Lea akapata tena mimba,
et enfanta un fils et elle dit,
akajifungua mtoto wa kiume na akasema,
l'Éternel a entendu que je n'étais pas aimé
Mungu alijua ya kwamba sikukuwa napendwa,
et il m'a aussi accordé celui-ci.
na akanipatia tena huyu mtoto,
Et elle lui donna le nom de Siméon.
na akamupa jina la Simeoni.
Elle devint encore enceinte
Lea akapata tena mimba,
et enfanta un fils.
akazaa mtoto mwingine wa kiume, na akasema,
Et elle dit, pour cette fois, mon mari s'attachera à moi,
ya mara hii mume wangu ataambatana sasa na mimi,
car je lui ai enfanté trois fils.
kwa sababu nimemzalia watoto tatu wa kiume.
C'est pourquoi on lui donnera le nom de Lévi.
Njo kwa maana watampatia jina ya Lawi.
Elle devint encore enceinte,
Lea akapata mimba ingine,
enfanta un fils.
akazaa mwingine mtoto wa kiume, na akasema, mara hii
Et elle dit, cette fois, je louerai l'Éternel.
nitamtukuza Mwenyezi Mungu.
C'est pourquoi elle lui donna le nom de Juda.
Njo kwa maana akamupatia jina la Yuda,
Et elle cessa d'enfanter.
na akasimama kuzaa.
Parole de l'Éternel.
Neno la Bwana.
Nzambe apambola yo, okoki kovanda.
Mungu akubariki, unaweza kaa.
Et bien aimé dans le Seigneur,
Mpendwa katika Bwana,
tozalaki na thème, tozalaki koparler sur les combats.
tulikuwa mumada, tulikuwa naongelea juu ya vita,
Mais dimanche lelo eza un peu spécial mpo na yo.
lakini Jumapili ya leo ni ya kipekee kwa ajili yako,
E nasukisa miete
na naamini ya kwamba
après suka mateya oyo,
kisha mwisho ya mahubiri hii
Nzambe na lola ake kopambola yo.
Mungu wa mbinguni anaenda kukubariki.
E soki ozondima, betela Yesu Kristo maboko makasi.
Na kama unaamini, pigia Yesu makofi ya shangwe.
Place totangi
Kwenye tulisoma
eza Jacob,
ni historia ya Yakobo.
mwana ya Isaac,
Yakobo mtoto wa Isaka,
petit-fils ya Abraham.
Yakobo mjukuu wa Abrahamu.
E Bible ezoloba amikutaki epa noko na ye Laban.
Na Biblia inasema akajikuta kwa mjomba wake Labani,
Abandi koservir Laban.
akaanza kumtumikia Labani.
E ntango azoservir Laban,
Na wakati alikuwa anamtumikia Labani,
eloko etouche nga ntango tobandi kotanga verset oyo,
kitu inanigusa wakati tulikuwa nasoma shairi hii,
Laban nde azotuna Jacob
Labani njoo anamswali Yakobo
afixe salaire na ye,
ajisemee mshahara yake,
combien akobanda kofuta ye,
anapenda bakuwe na mulipa ngapi?
parce que adécouvriraki grâce ya Nzambe na kati ya Jacob.
Kwa sababu Labani alikuwa ameshagundua neema ya Mungu ndani ya Yakobo.
Nazosambela bana banda koteya,
Niko naomba kabla nianze kuhubiri ya kwamba Mungu wa Biblia akujalie neema
que le Dieu de la Bible asala yo grâce na nzela ya baprière na yo, yo moko okofixe salaire na yo.
kupitia maombi zako, we mwenyewe utajisemea mshahara yako.
Amen na yo eza bien te.
Amen daddy.
Laban azotuna ye,
Labani akamswali,
nakofuta yo combien?
nitaanza kukulipa ngapi?
Yo moko mifixele salaire.
We mwenyewe uniambie mshahara yako.
Quelle grâce!
Neema ya namna gani?
C'est possible avec le Dieu de la Bible.
Inawezekana pamoja na Mungu wa Biblia.
Yo moko omifixele bénéfice,
We mwenyewe ujiandikie faida yako.
yo moko omifixele salaire.
We mwenyewe ujipatie mshahara yako.
Ntango ozosambela, olobi: Nzambe, cette fois-ci
Wakati uko naomba, unasema Mungu, mara hii yale utanipatia
oyo kopesa ngai, na fixe Ekozala na boye.
Najiambia itakuwa njoo hivi.
Etika grâce wana eya likolo na yo.
Na acha hiyo neema ikuje juu yako.
Soko ozondima amen.
Na kama unanipa amina, acha kupitia maombi yako,
Tika na prière na yo. Yo moko omifixele salaire.
We mwenyewe ujiwekee mshahara yako.
Loba amen elata nzoto.
Amen papa.
Yo moko omifixele bénéfice.
We mwenyewe ujiwekee faida yako.
Etango kokenda na tongo,
Na wakati utaenda usubuhi,
eloko ekozala exécuté eza eloko yo ofixaki dans la prière.
kitu yenye tatimizwa ni kitu ulikuwa umeshajiwekea mu maombi.
Et Bible ezoloba Jacob
Na Biblia inasema Yakobo
alingi Léa.
akampenda Lea,
Parce que Léa azalaki alingi Rachel, s'il vous plaît.
akapenda Rakeli. Tafadhali.
Alobi nalingi nabala Rachel.
Akasema napenda ni muoe Rakeli,
Parce que Rachel azalaki kitoko,
kwa sababu Rakeli alikuwa mrembo, alikuwa anaenea kabisa.
impeccable. Bible ezokumisa ye
Na Biblia inamsifu
ke azalaki mwasi kitoko.
ya kwamba alikuwa beautiful.
Soki otali ye, yaya, ya kokomante eza te.
Ukimwangalia pendwa, hakuna maneno ya kusema.
Mais grande sœur na ye
Lakini mkubwa wake Lea
azalaki mabe.
alikuwa na sura mbaya,
Et Bible ezoloba azalaki na miso
na Biblia inasema alikuwa na
délicat.
macho malenge,
Miso na ye ezalaki bien te.
macho yake haikuwa mazuri,
Azalaki mwasi mabe.
alikuwa na sura mbaya,
Mabe ya bizaleli te,
hapana mabaya ya tabia, lakini mubaya kusura.
mais mabe ya elongi. Lea aza catégorie ya basi
Lea ni aina ya wanawake
oyo soko obali,
ukamuoa,
une fois bozolala na mbetu,
kama mko nalala kitanda,
parfois ye azangi pongi,
mara nyingine anakosa busingizi, lakini wewe unalala.
mais yo ozolala. Et puis Lea alamuki abandi otala yo.
Kisha Lea anaamka anaanza kukuangalia,
Et soki osutuki otali ye,
na ukashtuka unamwangalia.
je crois okotuna ye ozotala nga ndenge nini,
Nafikiria unaweza muuliza, uko unaniangalia leo?
parce que tellement miso na ye
Gisi macho yake haikukuwa ya mzuri kabisa.
ezalaki bien te. Lea aza catégorie ya bato
Lea ni aina ya wanawake,
soki amemi bebe na yo azolela,
akibeba bebi wako akilia,
bebe na yo soki amemi azolala,
akibeba mtoto wako mchanga na akilala.
soki bebe alamuki
Kama mtoto wako mchanga anaamka anaangalia Lea,
atali Lea na elongi, bebe abandi kolela, on dirait baswe manzaka.
bebe ataanza lia kama walimutia makucha.
Pourquoi?
Kwa nini?
Parce que bebe azomona elongi oyo nano amona te.
Kwa sababu bebe iko unaona sura moja yenye hayaonaka maisha.
Bible elobi azalaki na miso délicat,
Biblia inasema alikuwa na macho malenge,
azalaki na défaut oyo ezalaki visible.
alikuwa na bubaya moya yenye ilikuwa naonekana, na hiyo bubaya
Et défaut wana ezalaki bitumba ya liboso ya Lea.
ilikuwa vita ya kwanza ya Lea.
Ulie Lea nde alingama,
Pali Lea njoo apendewe,
ndenge défaut na ye eza visible,
gisi bubaya yake inaonekana kabisa, bakamwacha, bakapenda njoo mdogo wake.
batiki ye, balingi nde petite sœur. Bitumba ya mibale ya Lea.
Vita ya pili ya Lea,
Lea azalaki na bitumba parce que azalaki fille aînée.
Lea alikuwa na vita kwa sababu alikuwa mzaliwa wa kwanza.
Ezalaki deuxième combat ya Lea.
Ilikuwa vita ya pili ya Lea.
Parfois, souvent, les filles ou bien des fils aînés, tobokolaka bango te mpo na bango,
Mara nyingine, mara nyingi wabinti wazaliwa wa kwanza hatuwakomalishake kwa ajili yao wenyewe,
mais tobokolaka bango mpo na bandeko na bango.
lakini tunawakomalishaka kwa ajili ya wandugu zao,
Parce que soki ye a réussir,
kwa sababu yeye akafaulu,
amonisi déjà échantillon mpo na génération future.
anaonesha mfano juu ya kizazi yenye inakuja.
Mais soki aîné a échoué,
Lakini mtoto wa kwanza akashindwa,
eza déjà échec mpo na génération.
imeshakuwa kushindwa juu ya kizazi yote.
Combat ya mibale ya Lea
Vita ya pili ya Lea
ezalaki combat ya kifille aînée,
ilikuwa vita ya wazaliwa wa kwanza, kwa sababu alizaliwa wa kwanza,
parce que azalaki fille aînée, emata ekita aza condamné koréussir.
vipande vishuke inabidi ya faulu.
Combat ya misato ya Lea
Vita ya tatu ya Lea
ezalaki combat ya kifils Aînée, parce que bafils na bafille aînée
ilikuwa vita ya kuzaliwa wa kwanza, kwa sababu wazaliwa wa kwanza
bazalaka na bitumba ya malédiction ya baboti.
wanakuwaka na vita ya laana ya wazazi,
Parce que bazalaka bano bazalaka souvent combati.
kwa sababu wanakuwa watoto wanapiganishwaka,
Parce que malédiction ya baparent
kwa sababu laana ya wazazi
ezalaka likolo na bango makasi
inakuwaka juu yao zaidi zaidi ya watoto wengine.
koleka bana mosusu. Yango komona bafille aînée na bafils aînés bazalaka souvent combati.
Ndio maana utaona wazaliwa wa kwanza, wazaliwa wa kwanza mara nyingi wanapiganishwaka.
Ezalaki troisième combat ya Lea.
Ilikuwa vita ya tatu ya Lea
Et quatrième combat ya Lea
na vita ya nne ya Lea
ezalaki combat ya kombo na ye.
ilikuwa vita ya jina yake.
Laban apesa ye kombo ya bien te.
Labani hakumpatia jina mzuri,
E oyo ezalaki quatre combat Lea azalaki nango.
na hii ilikuwa vita nne Lea alikuwa nayo.
E Lea na kati na ye ayebaki ete vie na nga ekobongaka te
Na Lea ndani mwake alikuwa anajua ya kwamba maisha yangu haitaendaka mbele
depuis naza na kati ya ndako oyo.
tangu nilizaliwa mwi nyumba,
Jamais natikala kozwa proposition
kama sijawahi mtu kuona mtu
ya kobala ngai.
kuniongelesha juu nioe.
Mais pourquoi?
Kwa nini?
À cause ya défaut ya beauté na ye.
Kwa sababu ya bubaya, bubaya ya sura yake.
Pourquoi?
Kwa nini?
À cause ya kifille aînée.
Kwa sababu ya kuzaliwa wa kwanza.
Pourquoi?
Kwa nini?
À cause ya malédiction ya famille.
Kwa sababu ya laana ya jamaa.
Pourquoi?
Kwa nini?
À cause ya kombo na ye Léa.
Kwa sababu ya jina yake Lea.
Et bien aimé dans le Seigneur, tango fiancé aye,
Na mpendwa katika Bwana, wakati mchumba anakuja,
au lieu atala grande sœur,
pali angalie kwanza mkubwa.
Bible elobi azotala nde petite sœur.
Biblia inasema akapenda njoo mdogo, lakini Lea kwenye alikuwa ana wazo, na kwa Lea
Mais Léa place azali, aza na idée te. Et mpo na Léa, c'est comme si vie ekosuka mabe.
ni kama vile maisha yake itaisha vibaya.
Nzambe atindi nga dimanche ya lelo,
Mungu amenituma Jumapili ya leo,
après 6 jours ya prière,
kisha siku 6 ya maombi,
naye koloba na mutu moko azolanda ngai
nakuja kuongea na mtu mmoja ananifuata.
que quel que soit bitumba na yo,
Ijapokuwa vita yako, mbingu inakufikiria.
le ciel pense à toi. Ocomprendre nga bien te. Quel que soit badéfaut oza nango,
Ijapokuwa bubaya uko nayo,
quel que soit combat oza nango, naza na bonne nouvelle mpo na yo
ijapokuwa vita uko nayo, niko na habari njema kwa ajili yako ya kwamba mbingu
que lola eza kokanisa mpo na yo.
iko na kufikiria.
Malgré tout, malgré tes défauts, malgré les combats, yaya, vanda calme.
Ijapokuwa yote, ijapokuwa bubaya yako, ijapokuwa vita yako, mpendwa, baki kimya.
Lola eza na tata moko na lola,
Mbingu, kuna baba moja mbinguni anakufikiria,
il pense à toi. Même si espoir eza te, lola, il y a un Dieu qui pense à moi.
hata kama hakuna tena tumaini. Mbingu kuna Mungu ananifikiria.
Nalingi naloba na Lea, ata elongi eza mabe, ata oza na proposition te, kobanga eloko te.
Acha niongee na Lea, hata sura iko mubaya, hata kuna mtu anakuongelesha, usiogope kitu.
Awa likolo, il y a un Dieu qui pense à toi.
Uko juu kuna Mungu ambaye anakufikiria.
Loba amen, Nzambe atombola yo.
Amen, my father.
Loba papa, teya na teya.
Papa Tea,
Ata mobali moko alingi yo aza te,
hata hakuna bwana wa kukupenda,
ata motu moko azosalela ye calcul te,
hata hakuna mtu anakuhesabu.
mais nazodéclarer na ntongo lelo, yo, lola ekolekisa yo.
Acha nitangaze usiku ya leo, wewe mbingu itakupitisha.
Amen na yo eza bien te.
Amen, my father.
Tombola loboko mobali likolo.
Inua mikono wa kuume juu, sema sijali,
Loba je m'en fous. Ata ozokanisa ngai te,
hata kama unifikirie, hata munijali,
ata bozokipe nga te, ata bozomona badéfauts na ngai,
hata munaangalia mubaya yangu, lakini mbingu iko nanifikiria.
mais lola eza kokanisa mpo na ngai. Hein?
Ay, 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 ay. Come on.
Loba, loba amen na exagéré.
Amen, Daddy. Come on, Papa.
Mokolo ya mariage,
Siku ya ndoa,
Rachel aza prêt pour que akenda na ndako ya libala.
Rakeli alikuwa tayari kwenda munyumba ya ndoa,
Or que papa ya Lea
na japo baba yake na Lea
azalaki kokanisa mpo na Lea.
alikuwa njo anafikiria Lea.
Lea na mutu na ye ayebi se petite sœur nde azobala.
Lea mu mafikara yake anajua ni mdogo yangu njo anataolewa,
Or que papa.
Ntongo lelo.
Acha nitangaze asubuhi ya leo.
Soki Labani mutu, il a pensé à sa fille.
Kama Labani mtu alifikiria binti wake, na wewe asubuhi ya leo Mungu wa Biblia anaenda fikiria afya yako.
Yo mpe na ntongo lelo, le Dieu de la Bible ake kopenser mpo na santé na yo. Natomboli loboko na nga likolo, nazodéclarer likolo na yo.
Nainua mkono yangu juu, niko natangaza juu yako.
Si un homme peut penser à sa fille, lelo na ntongo lelo, le ciel eke kokanisa yo.
Kama mtu anaweza fikiria binti wake leo asubuhi ya leo, mbingu inaenda kufikiria.
Loba lola ekokanisa ngai.
Kama mbingu itanifikiria, sema
Loba lola. Au nom de tombola loboko mobali likolo.
de Jésus. Inua mkono wa kuume juu,
Nake kodéclarer likolo na yo.
naenda tangaza juu yako jinsi mbingu inakufikiria,
Ndenge lola eza kokanisa yo, okobala malibala oyo opreparaki te.
utaolewa ndoa yenye hukuandaa.
Nazodéclarer likolo na yo, okopambwama lipamboli oyo opreparaki te.
Niko natangaza juu yako, utabarikiwa baraka hukuandaa.
Leya ya dire eza te, ata oza favori te, mais là au ciel il y a un Dieu qui pense à toi.
Lea ya nguvu haiko, hata hukuchaguliwa, lakini mbinguni kuna Mungu mwenye anakufikiria, kuna Mungu mwenye anahusika na uheri yako.
Il y a un Dieu qui s'occupe na bonheur na yo. Nalingi na déclarer boye, yo okoéchouer te, yo okokwaya te.
Acha nitangaze, wewe utashindwa, wewe utaanguka, ijapokuwa vita, ijapokuwa bubaya, kuna Baba mwenye iko mbinguni anahusika na shida yako.
Malgré les combats, malgré l'imperfection, il y a un Père qui est au ciel ake komi occuper na likambo na yo. Loba amen elata nzoto.
Amen Papa,
Loba na kombo na Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu.
Ndenge Labani mutu
Kisi Labani mtu alihusikaka
amipréoccupaki mpo na bonheur ya fille na ye, le Dieu d'Emmanuel ake komi préoccuper aussi mpo na bonheur na ngai, mpo na réussite na ngai, mpo na miracle na ngai.
juu ya furaha ya binti wake, Mungu wa Emmanuel anaenda pia kuhusika kwa ajili ya furaha yangu, kwa ajili ya kufaulu kwangu, kwa ajili ya miujiza yangu.
Natomboli loboko na ngai likolo que cette année eza na miracle oyo okanaki te, eza na mariage imposé oyo akoimposer yo.
Nainua mkono yangu juu. Hii mwaka kuna miujiza yenye hukutayarisha, kuna ndoa ya kukaziwa. Yule atakukaza ni Baba yetu aliye mbinguni.
C'est notre Père qui est au ciel. Je prophétise que septième mois oyo eza na bato bakokufa, mais yo eza na bénédiction imposée par le Père.
Prophesy Papa, mwezi wa saba hii kuna watu watakufa, lakini wewe kuna baraka ya kukazia na Baba asikuitafuta, lakini Baba ananishika.
Nalukaki yango te, mais papa aimposé ngai. Loba amen na aggrave.
Amen.
Loba papa aggrave na aggrave.
Agrave Papa.
Maintenant Léa ayebi na ye te mariage esalemi.
Sasa Lea hajue yake kitu, ndoa inafanyika.
Maintenant papa ya Léa azalaki stratège, azeli na pokwa, vers le soir, ntango butu ezali, nde azwi mwana na ye ake kokotisa ye.
Sasa baba yake na Lea alikuwa mtu wa mbinu, akangojea jioni, usiku, wakati mgiza iko, akachukua mtoto wake akaenda kumuingiza.
Tika nayebisa yo église, ntango nazoteya eza le temps du soir.
Acha nikwambie kanisa, wakati na ubiri ni wakati wa jioni, wakati wa jioni ni wakati wa neema.
Le temps du soir, c'est le temps de la grâce. Or que la grâce élimine nos défauts.
Japo neema inamaliza mubaya yetu.
Ah!
Ya.
Loba fire ya ya.
Ya.
Loba eya.
Ya.
Mon père oyo aza likolo ake kokotisela nga but
Baba yangu jo iko juu, anaenda kuniingizia pili muwavu wenye ilikuwa nguvu.
na angle difficile. Gardien soko omeki koyamba, maboko ezobukana.
Kama kipa anawaza mikono inakatika.
Je prophétise ce matin que la bénédiction, miracle oyo eke kokomela yo ekozala na temps du soir.
Prophesy Daddy, baraka, miujiza itakufikia. Itakuwa wakati wa jioni, wakati wa neema.
Eza temps de la grâce. Or que la grâce élimine nos défauts.
Japo neema inamaliza mubaya yetu.
Ata miso na yo eza boye, papa kokotisa yo na pokwa, et la grâce ekoéliminer badéfauts na yo.
Hata macho yako ni mubaya, Baba atakuingiza jioni. Neema itamaliza mubaya yako.
Loba amen elata nzoto.
Amen Papa.
Loba fa.
Fire ya.
Loba nga mwana bilaka.
Sema mimi mtoto wa uko mbinguni kuna Baba mwenye ananifikiria.
Là au ciel, il y a un père qui pense à moi. Jacob, ata oqualifier nga te, papa akolekisa ngai.
Yakobo, hata hukunichagua Baba atanipitisha.
Na déclarer na Elekisa yo.
Ikupitishe.
Mama prophétesse, la grâce élimine nos défauts.
Mama nabii, neema inamaliza bubaya.
Ata oza kitoko te, ata otanga te, ata oza na famille eyebani te, mais si la grâce de Dieu ekwei likolo na yo, ekoéliminer baimperfection.
Hata uko mrefu, hata ukusoma, hauna jamaa lakini kama neema inaanguka juu yako, itamaliza bubaya yote.
Loba fire ya.
Ya.
Loba eya.
Eya.
Nakobala, nakobonga par la grâce.
Nitaolewa, nitafaulu kwa neema.
Malgré bitumba ya famille, malgré bitumba ya beauté, malgré baimperfection na ngai, malgré badéfaut na ngai, la grâce ekolekisa ngai.
Ijapokuwa vita ya jamaa, ijapokuwa vita ya urembo, ijapokuwa bubaya yangu, ijapokuwa bubaya yangu, neema itanipitisha. Ay. Come on, daddy, come on.
Loba amen elata nzoto.
Amen, papa.
Loba amen, Nzambe atombola yo.
Amen, daddy.
Si Laban un homme azomema mwana na ye le soir,
Kama Labani mtu anaingiza mtoto wake Lea jioni, alielewa siri ya neema.
il a compris le mystère de la grâce. Yaya, kobanga te.
Mpendwa, usiogope.
Malgré bitumba oza nango, ntongo lelo, la grâce de Dieu eke kolekisa yo.
Ijapokuwa vita uko nayo, asubuhi ya leo, neema ya Mungu inaenda kukupitisha.
La grâce, yaya.
Neema, mpendwa, niko naomba, kuna watu watashangaa, watakuangalia, anasema huyu anaolewa kwanza namna gani?
Nazosambela, eza na bato bakokamwa, bakotala yo, balobi oyo abali ndenge nini? Yebisa bango, na temps du soir, notre père aglisaki ngai.
Ubaambie wakati wa jioni baba yetu aliniingiza. Jesus.
Balobi il n'est pas même intelligent,
Anasema hana hata akili,
azoparler français te.
haiko nasema hata Kifaransa.
Yaya, c'est la grâce de Dieu.
Mpendwa, kama neema ya Mungu, kama baba ananifikiria mimi, mpendwa, wachaguliwa watawekwa kwa pembeni, kisha wale watu watu wabayue tembea, ndio Mungu anabakamata wakati wa jioni, anabaingiza.
Si papa il pense à moi, yaya, les qualifiés bakotiama pembeni, les bourriques, bato bayebi kotambola te, te Nzambe azozwa bango na temps du soir, alekisi. Est-ce nazoteya Leya moko?
Niko na ubiri leo hapa,
Est-ce nazoteya Leya moko?
niko na ubiri Lea mmoja.
Loba Nzambe azokanisa ngai, akolekisa ngai.
Kama Mungu ananifikiria na atanipitisha. Ay. Come on, daddy.
Papa Jean,
Papa Jean,
le temps du soir, c'est le temps de la grâce.
wakati wa jioni ni wakati wa neema, na neema inazimisha bubaya yetu.
Or que la grâce élimine nos défauts. Même si place ya leo tie la,
Hata kwenye fasi ya leo unatia la,
yo na mbongo na yo na kibokonzi na yo, moto akocorriger aza te.
Hey. Jesus.
Pesanga amen, Nzambe atombola yo.
Amen, papa.
Ata ozotambola lokola moto azoyemba nyimbo za wokovu,
Hata uko natembea kama mtu mweko naimba nyimbo za wokovu,
nitakwenda na ye Mokozi. Yaya, na baloba, na bafinga, mais soki la grâce, notre Père qui est au ciel alobi boye, tour oyo, baboya batika, yo nde okobalama.
pendwa, na maneno, na baseme, na batuka, kama neema, Baba yetu aliye juu mbinguni anasema mara hii baitike wewe utaolewa.
Nalobi boye, lipamboli na yo eza te mpo yo olingi, eza te mpo bayini na yo balingi, mais parce que lola, papa a décidé que tour oyo, yo nde okoleka.
Nasema hivi, baraka yako haiko kwa sababu unapenda, haiko kwa sababu maadui wako wanapenda, lakini kwa sababu mbingu, Baba aliamua ya kwamba mara hii wewe ndio utapita.
Pesanga amen, Nzambe atombola yo.
Amen, papa.
Loba nga nde nakoleka.
Sema mie ndio ndapita.
Lipamboli ya koimposer ngai,
Baraka ya kunishimika sikuitafuta,
nalukaki yango te, balulaki nga te, mais papa azalaki kopenser mpo na ngai.
sikutamani, lakini baba alikuwa ananifikiria.
Ntango nazolela na Emmanuel, Nzambe na lola azotala ngai, alobi cette fois-ci, yo nake kosepelisa yo.
Wakati niko nalia Mungu wa mbinguni ananiona, anasema mara wewe kukufurahisha.
Je prophétise ce matin que le ciel ekanisa yo, lola epambola yo.
Prophesy, daddy. Acha mbingu ikufikirie, mbingu ikubariki.
Bénédiction imposée.
Baraka ya kukaziwa. Jesus.
Loba amen elata nzoto.
Amen, papa.
Sema haiko mie,
Mie.
Haiko nani?
Haiko mie, daddy.
Haiko nani?
Haiko mie, papa. Jesus.
Mon fils matana.
Panda kwanza mwana.
Haiko nani?
Haiko mie, papa.
Maintenant na ntongo bazomona miso seke.
Usubuhi biko naona Macho malenge.
Ndenge bakinois babengaka.
Njo bakinois wanaitaka.
Sikoyo mwasi azalaki calandre impeccable.
Sasa huyo mwanamke alikuwa beautiful.
Batala ye.
Kumwangalia
Aza ya kotula.
Aisha gawia.
Maintenant miso nzeke nde azobimela.
Sasa macho malenge Njo iko natoka munyumba ya ndoa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mariage ezalaki ya nani?
Ndoa ilikuwa ya nani?
Ezalaki ya Rachel te.
Haikukuwa ya Rakeli.
Lea.
Lea.
Omikuta wa ndenge nini?
Unajikuta hapa namna gani?
Lea alobi.
Lea akasema haiko mie.
Haiko mie. Nazalaki même pas na idée.
Sikukuwa hata na mawazo.
Or que basoucis na ngai, papa azalaki koyeba yango.
Matatizo yangu Baba alikuwa anaijua.
Etika na pokwa lelo.
Acha jioni ya leo.
Tika na tongo lelo.
Acha usubuhi ya leo.
Nzambe na lola akanisa yo.
Mungu wa mbinguni akufikirie.
Nzambe na lola asalela yo.
Mungu wa mbinguni akutendee.
Loba amen elata nzoto.
Amen, papa.
Loba amen ekomela yo.
Amen, tati.
Il est vivant.
Il est ressuscité.
Loba bénédiction imposée.
Sema baraka ya kukaziwa.
Mariage imposé.
Ndoa ya kukaziwa.
Papa imposé ngai.
Baba amenishimika. Hey, come on, daddy.
Hein? Nzembo nono imba ndenge nini? Nzembo.
Haiko mie Mungu wa Omari, haiko mie Mungu wa Omari, haiko mie, haiko mie, haiko mie, haiko mie, kama nimeoa, haiko mie, kama nimeolewa, haiko mie.
Hey. Haiko mie Mungu wa Omari. Haiko mie Mungu wa Omari. Haiko mie Mungu wa Omari. Haiko mie Mungu wa Omari.
Ah, alobi haiko nani?
Hey. Haiko mie, daddy.
Ce n'est pas moi.
Haiko mie.
Je ne t'ai pas qualifié.
Sikukuwa nachaguliwa, lakini ni neema ilimaliza bubaya yangu.
Mais la grâce élimine ba défaut na ngai. Oyo nyonso azocritiquer yo.
Yoyote anakuteta, natangaza busubuhi ya leo, Baba yetu ambaye iko juu anaenda kukupitisha kwa neema.
Je déclare ce matin, notre Père oyo aza likolo ake kolekisa yo par la grâce. Loba amen, Nzambe atombola yo.
Amen, my Father.
E papa ayebi soki yo obali te,
Na Baba anajua kama wewe hauolewe, mabaki hawataolewa, kwa sababu ni asili, ni mkubwa, cho anabidi aanze olewa.
le reste bakobalama te, parce que eza na coutume. Le nœud il faut abalama. E yo oza chrétien, yo oza aîné, nasakoli boye, lipamboli ekobanda na yo.
Na wewe ni Mkristo, wewe uko mzaliwa wa kwanza, natabiri baraka itaanza na wewe.
Pesanga amen ebanda na yo.
Amen, papa.
Pesanga amen ebanda na yo.
Amen, tati.
Telema place ozali.
Simama kwenye uko
Loba na kombo na Yesu Kristo.
na kombo na Yesu Kristo,
Victoire ya tour oyo
ushindi ya mara hii haitakuwa yangu, lakini ni baba yangu njo atatenda.
ekozala ya ngai te, mais c'est mon Père nde akosala. Hein?
Yes, daddy, yes.
Loba amen.
Amen, papa.
Loba papa aggravé na aggravé.
Papa aggravé.
Hein?
Yes, daddy.
Est-ce que je peux continuer?
Continue, papa.
Telema, pesanga 2 minutes ya kotelema.
Simama, unipe dakika 2 ya kusimama.
Akoti libala.
Akaingia mndoa.
Papa nde akotisi ye.
Baba yake njo alimuingiza.
Abali.
Akaolewa.
Mais motema ya mobali
Lakini roho ya Bwana haikukuwa kwake,
ezalaki epa na ye te. Ezalaki epa ya Rachel.
ilikuwa njo kwa Rakeli.
Or que Dieu, c'est un Dieu juste.
Na japo Mungu ni Mungu mwenye haki.
Maintenant Nzambe aye.
Sasa Mungu akakuja.
Bible elobi na 30e verset.
Biblia inasema kwa mstari wa 30, Mungu akaangalia
Nzambe atali que Léa n'était pas aimée.
ya kwamba Lea hakukuwa anapendewa.
Maintenant Nzambe aye kocompenser,
Sasa Mungu akakuya kupa nafasi,
compensation
akakuya kubadilisha
ya injustice wana.
hiyo kukosewa haki, gisi ya kukuwa napendewa.
Ndenge azolingama te, Nzambe acompenser cette Injustice
Mungu akabadilisha kukosewa haki na kuzaa ya Lea.
na kobota na ye. Malgré bazolinga ye te,
Ijapokuwa hakukuwa na mpenda, lakini alikuwa anazaa.
mais azobota. Nalingi na déclarer boye na ntongo lelo, injustice nyonso oyo ozolekela, Nzambe ake kosalela yo miracle ya kocompenser injustice wana.
Acha nitangaze hivi usubuhi ya leo, kukosewa haki yote yenye unapitia, Mungu anaenda kutendea miujiza ya kubadilisha kukosewa haki.
Loba amen, elata nzoto.
Amen papa.
Miracle ya nini?
Ya compensation, ya compensation.
Ya nini? Eye kosala nini?
Eke kocompenser papa injustice.
L'injustice. Ata nazolingama te, mais nazobota.
Hata siko napendewa, lakini niko nazaa.
Yango aboti mwana liboso, apesi ye kombo ya Ruben.
Njoo akazaa mtoto wa kwanza, akampatia jina ya Rubeni, akasema Mungu aliona
Alobi boye: Dieu a vu ke nazalaki nalingamaki te.
ya kwamba sikukuwa napendewa.
Nalingi naloba na pokwa lelo ke à cause ya injustice, Nzambe ake komona pasi na yo mpe ake kopesa yo Ruben.
Acha niseme jioni ya leo, kwa sababu ya kukosewa haki, Mungu anaenda ona mateso yako, anaenda kupa Rubeni.
Etango aboti Ruben,
Na wakati alizaa Rubeni, Rubeni alikuwa iko na komaa.
Rubeni aza ya kokola. Nzambe apesi mwana mibale,
Mungu akamupa mtoto wa pili, jina yake Simeoni.
kombo na ye Simeon. Alobi Dieu ayokaki kolela na ngai, apesi nga mwana, kombo na ye Simeon.
Akasema Mungu alisikia kulia kwangu, akanipa mtoto jina lake Simeoni.
Na ntongo lelo, Nzambe ayoka losambo na yo, arécompenser yo.
Usubuhi ya leo Mungu asikie maombi yako, akulipe.
Ya misato, aye kobota mwana oyo aboti, kombo na ye Levi.
Ya tatu akakuja kuzaa mtoto mwalizaa, jina yake Lawi.
Na déclarer na ntongo lelo,
Natangaza usubuhi ya leo,
eloko Nzambe abandi na vie na yo
kitu yenye Mungu anaanza mu maisha yako
ekotelema na nzela te.
haitasimamia munjia.
Nazodéclarer likolo na yo, eloko Nzambe abandi na yo ekotelema na nzela te.
Niko natangaza juu yako, kitu yenye Mungu anaanza na wewe haitasimamia munjia.
Alobi cette fois-ci, mon mari s'attachera à moi.
Akasema mara hii bwana wangu ataambatana kwangu,
E abengi kombo ya Levi.
na akamuita Lawi.
E alobi moi mobali na ngai akomi attaché na ngai.
Akasema bwana wangu maraba ataambatana na mimi.
C'est sous-entend que cet enfant aye koréconcilier nga na mobali na ngai.
Ni kusema huyo mtoto alikuya kuniambatanisha na mume wangu.
Nazosambela dimanche ya lelo,
Niko naomba Jumapili ya leo
miracle ya réconciliation.
miujiza ya uambatanisho.
Yaya, eza na eloko Nzambe ake kosalela yo dimanche oyo.
Pendwa, kuna kitu Mungu anaenda kutendea Jumapili.
Ndimelanga, naza mosali ya Nzambe.
Uniamini, niko mtu wa Mungu.
Nzambe ake koréconcilier yo na santé na yo,
Mungu anaenda kukuunganisha tena na afya yako, kwa sababu imefanya siku nyingi wewe na afya yako hamuko nasema usemi moja, lakini jioni ya leo, usubuhi ya leo,
parce que ça fait longtemps yo na santé na yo ozoparler même langage te. Mais ce soir, ce matin, Nzambe ake koréconcilier yo na santé na yo, ake koréconcilier yo na finance na yo.
Mungu anaenda kukuunganisha na afya yako, anaenda kukuunganisha na uchumi yako.
Pesanga amen, elata nzoto.
Amen papa.
Loba na kombo na Yesu Kristo,
Sema kwa jina la Yesu, usubuhi ya leo
ntongo ya lelo eza ntongo ya réconciliation.
ni usubuhi ya uambatanisho.
Tombola maboko mibale likolo.
Inua mikono miwili juu, inua mikono miwili juu.
Tombola maboko mibale likolo. Nzambe ake koréconcilier yo na teint na yo,
Mungu anaenda kukuunganisha na rangi yako ya zamani,
na teint, parce que yo na teint ya nzoto na yo
rangi, kwa sababu wewe na rangi ya mwili yako
bozoparler lisusu même langage te.
amuko naongea tena usemi moja,
Mais nazosambela,
lakini niko naomba
oyo Nzambe abandaki na vie na yo
yale Mungu alikuwa ishaanza mu maisha yako haitasimama,
ekotelema te. Nzambe ake koréconcilier yo
na Mungu anaenda kukuunganisha na rangi ya mwili yako, anaenda kukuunganisha na pesa.
na teint na yo, ake koréconcilier yo na finance.
Come on daddy.
Eloko nyonso oyo ezalaki komidétacher na yo,
Kila kitu enye ilikuwa natoka kwenye huko, naenda kutangaza
nake kodéclarer Levi aya na ntongo lelo,
Lawi akuje usubuhi ya leo, akuje kukuunganisha, akuje kukuambatanisha.
aya koattacher yo, aya koréconcilier yo. Loba amen, elata nzoto.
Amen papa.
Levi
Lawi
Aza mwana oyo
Ni mtoto ambaye
adefendraka libota na ye na mopanga.
anateteaka jamaa yake kupitia mpanga.
Tombola loboko boye.
Inua mkono.
Ya turo ye rate yo te, nakomi na suka.
Ya mara hii sikupite, mimi nafika mwisho.
Tombola loboko mobali likolo boye.
Inua mkono wa kuume juu.
Levi aza na histoire ya mopanga.
Lawi iko na historia ya mpanga.
Parce que tangu baviolaki petite sœur na ye,
Kwa sababu wakati walibakaka mdogo wake wa binti,
Levi na Simeo bakendaka na mopanga
Lawi na Simeoni waliendana mpanga
pour défendre famille na ye.
ili watetee jamaa yao.
Tombola loboko mobali.
Inua mkono wa kuume.
Nangi nasakola likolo ya vie na yo
Nataka nitabiri juu ya maisha yako ya kwamba watoto yako
que tes enfants bakozala mopanga ya bitumba ya victoire na génération oyo.
watakuwa mpanga ya vita, ya ushindi mukizazi.
Nazosakolela oyo ozokanisa aza kizengi,
Niko natabiria yule unawaza ni mjinga,
Nzambe ake kosala ye mopanga
Mungu anaenda mfanya mpanga
mpo na korapporter victoire na kati ya famille.
ili alete ushindi mjamaa.
Je prophétise ce matin, bana na yo bakozala mopanga ya bitumba.
Profesa Idadi, watoto yako watakuwa mpanga wa vita.
Yo moto oboti nanu te, nazosakolela bana na yo baye pour que badéfendre famille,
We mtu mweuya zao, niko natabiria watoto yako balikuya juu batetee jamaa,
baye pour que bapesa victoire na libota.
balikuya juu bapane ushindi mjamaa.
Esoko ndimi eke kolata nzoto, loba au nom de Jésus, bana na ngai baza bamopanga.
Na kama unaamini nenda fahamu mwili. Au nom de Jésus, watoto yangu ni mipanga,
Esika nyonso bakotelema, bakofongola nzela.
fasi yote watasimama, watafungua njia.
Esoko ozondima, esimba mwana na yo ya liboso, esimba mwana na yo ya suka.
Na kama unaamini, iguse mtoto wako wa kwanza, iguse mtoto wako wa mwisho.
Bana na yo bakoéchouer te, bana na yo bakozala mipanga mpo na kodéfendre yo.
Watoto yako hawatashindwa, watoto yako watakuwa mipanga juu ya kukutetea. Ay, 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 ay. Come on my father, Papa Marcel,
Papa Marcel, na mwana oyo okaniselaka te,
na mtoto mwenye uwazi yake, Mungu ananiambia watoto yako
Nkolo azoyebisa ngai que tes enfants ake kosala bango mopanga mpo na génération oyo.
anawafanya mipanga juu ya kizazi.
Nazosakola likolo ya bapetit fils na yo que le Dieu de la Bible asala bango mipanga.
Niko natabiria bajukuu yako, Mungu wa Biblia awafanye wawe mipanga.
Soki ake na politike, aza mopanga.
Akaenda msiasa, yeye ni mpanga.
Loba fa.
Fire ya. Hey, shata baba. Inua mikono.
Soki ake na ministère, soki ake na commerce, oyo yo bana bakozala mipanga
Akaenda muhuduma, akaenda mubiashara, watoto yako watakuwa mipanga
mpo na kodéfendre famille.
juu ya kutetea jamaa.
E soki batelemi, soki osimbi ye mabe, azokisi yo.
Na wakasimama, ukimgusa vibaya anakuumiza,
Soki osimbi ye malamu, abaluki lipamboli.
ukimgusa vizuri anageuka baraka.
Ekodépendre na façon kosimbela ye.
Italingana na namna yenye utamgusia yako.
Lisakoli oyo esimba bana na yo, esimba bana ya bana na yo.
Unabii iguse watoto yako, iguse watoto ya watoto yako.
Loba amen. Esimba libota na yo.
Amen papa.
Nafukami likolo ya chaire oyo,
Napiga magoti juu ya madhabahu, naenda kuombea watoto yako, watakuwa mipanga
nake kosambelela bana na yo, bakozala mipanga mpo na kodéfendre famille.
juu ya kutetea jamaa.
Esoko ondimi na oyo aza kizengi, ake kokamwisa mokili.
Na ukiamini na yule ni mpumbavu anaenda shangaza dunia. Ha. Yesu, Yesu,
Loba fa.
fire ya.
Tombola loboko mobali likolo.
Inua mkono wa kuume juu.
Est-ce que je peux continuer?
Continue daddy,
Parce que message ya semaine
kwa sababu ujumbe ya juma hii,
oyo nazalaki na présence ya Nzambe.
hii juma nilikuwa presence ya Mungu.
Et Dieu m'a dit, l'enterrement est annulé.
Mungu akaniambia maziko imezimishwa. Yes, yes daddy.
Hein? L'enterrement,
Est annulé.
ah?
Est annulé.
Esalemi nini?
Est annulé papa.
Semaine oyo enterrement esalemi nini?
Eza annulé daddy.
Eza ni rapporté.
Aibebe siku ingine,
Mais eza annulée.
Lakini inazimishwa.
Loba amen, Nzambe atombola yo.
Amen papa.
Telema na pambola yo.
Shimama dadi ya kubariki.
Telema na pambola yo.
Shimama dadi ya kubariki.
Mama prophétesse, façon nayoki chaleur ya mwasi na ngai.
Mama nabii.
Oh, yo mondimi ya ndako ozalaka makasi. Ah, tika kaka ye moko.
Jesus, Jesus.
Nasali mabe.
Te dadi.
Akati mateya.
Oh, anakata mahubiri.
Abengi mwasi na ye.
Anaita mke wake.
Eske toyebaka ye te?
Je, hatumuju wake?
Wana etali yo.
Binakuona?
Etali yo.
Abikuone kukitu.
Nalobi mabe.
Te dadi.
Hein?
Yes daddy.
Wana etali yo.
Abikuone.
Yo nakipaka yo te.
Daddy hakujali.
Parce que soki eyindeli ngai, omoni façon natei boye.
Kwa sababu bikaniivia Angel. Namna niko nahubiri hapa.
Mama oyo
Mama
aza na participation ya 80%.
iko na percent 18.
Soki adestabilize ngai,
Mambo ikababaika kidogo.
nakoya awa te.
Sitakuya hapa.
Bobetela Yesu maboko mpona lipamboli.
Mupigie Yesu makofi ya shangwe.
Natei mabe.
Te daddy.
O akati mateya.
Oh, anakata mahubiri.
Opambwami nanu te.
Hauyabarikiwa kabisa.
Abengaki mwasi na ye.
Oh, aliita mke wake namuita.
Nabengi ye.
Yes daddy.
Loba amen.
Amen papa.
Ntango papa Marcel akendaka noya yo wana nani asalaka. Tombola loboko na pambola bino.
Inua mkono daddy akubariki.
Hein? Natei mabe.
Te daddy.
O anabiharibisha biote.
Abebisi nyonso.
Yo oza bien te.
We hauko tukuone mzuri we.
Loba amen, Nzambe atombola yo.
Amen papa.
O abimi na sujet.
Oh, anatoka mumada.
Te naza na sujet.
Hapana.
Il y a un père qui pense à toi.
Kuna baba mweko na kufikiria.
Loba amen.
Amen daddy.
Loba amen, Nzambe atombola yo.
Amen papa.
Tombola loboko na pambola yo.
Inua mkono daddy akubariki.
Mateya esili.
Mahubiri naishia hapa.
Après kobota mwana misato.
Kisha kuzaa mtoto wa tatu, pendwa, kugeuka hivi, mimba ingine.
Yaya. Abaluka boye. Zemi mosusu. Hey. Ntango aye kobota, asakoleli mwana na ye.
Wakati alikuja kuzaa, akatabiria mtoto wake, akasema mara hii
Alobi cette fois-ci, je louerai l'Éternel.
nitamusifu Mungu.
Alobi match esili.
Akasema macha inaishia hapa, nakuja kutabiri hivi, baraka ya mara hii ni ya sifa.
Naye kosakola boye. Lipamboli ya turu oyo eza ya louange. Naye kosakola.
Nakuja kutabiri
Nzambe ake korécompense injustice nyonso oyo olekela na famille.
Mungu anaenda kulipa kukosa haki yote yenye ulipitia mchama.
Tika le Dieu d'Emmanuel apesa lipamboli ya louange.
Acha Mungu wa Emmanuel akupe baraka ya sifa.
Nazosambela le Dieu de la Bible asekisa yo, abimisa loyembo ya sika na monoko na yo.
Niko naomba Mungu wa Biblia akuchekeshe, atoshe nyimbo mpya mkinywa yako.
Nazosambelela yo butu ntango kolala, louange ebanda komata na kati na yo.
Niko na kuombea usiku wakati utalala, sifa ianze panda ndani mwako.
Mobali na yo atingisa yo, alobi: "Chéri, ozoseka nini?"
Bwana wako akutingize, akwambie baby unacheka nini?
Ozoyebisa ye: "Soki nakanisi ndenge nauti, bisika nazalaki, na oyo tata asaleli ngai, tika nayembela ye."
Mwambie nikifikiria kwenye mimi natoka, kwenye nilikuwa na yale baba ananifanyia, acha nimwimbie.
Que le Dieu de la Bible asepelisa motema na yo, apesa yo esengo, apesa yo joie, loyembo emata na kati na yo.
Acha Mungu wa Biblia afurahishe roho yako, akupe furaha, akupe furaha. Nyimbo ipande ndani mwako.
Yo moto oyaki na basusi, nabengani yango.
We mtu ulikuwa na manunguniko, naifukuza.
Que la joie de l'Éternel ekota na kati na yo.
Furaha ya Mungu iingie ndani mwako.
Yamba esengo na vie na yo, na mosala na yo.
Pokea furaha mu maisha yako, mu kazi yako.
Nabengani basusi, nabengani
Nafukuza manunguniko,
Jésus.
Kwa jina la Yesu.
Au nom de Jésus.
Kwa jina la Yesu. Shatama baba.
Tombola maboko mibale likolo.
Inua mikono miwili juu.
Léa aboti.
Lea akazaa.
Louange.
Sifa.
Et louange.
Na sifa.
Aboti.
Akazaa
Petit-fils.
mjukuu.
Kombo na ye Jésus.
Jina yake Yesu.
Cela veut dire eloko Léa abimisi
Ni kusema kitu yenye Lea alizaaka
etikala kobima na famille te.
haikuwa haijawahi kutoka mjamaa.
Nasambelelo na tongo lelo.
Na kuombea usubuhi ya leo baraka
Bénédiction oyo ekoya kocompenser
enye itakuja kulipa kukosewa haki
l'injustice oyo ozalaki victime.
yale uliishi.
E nazosambela Nzambe asalela yo eloko oyo ekomema esengo na kati ya motema na yo, ekozongisa esengo na kati ya ndako na yo.
Na niko naomba Mungu akufanyizie kitu enye italeta furaha mumoyo wako, italeta furaha munyumba yako.
Yo moto oza na basusi, tombola maboko mibale likolo.
We mwenye uko na manunguniko, inua mikono miwili juu.
Tombola maboko mibale likolo.
Inua mikono miwili juu.
Place ovandi ozotelema.
Kwenye unaikala utasimama.
Gloire au Seigneur.
Glory to God.
Gloire au Seigneur.
Glory to God.
Nazomona eza na bamama
Niko naona kuna wamama
ndenge nazoteya awa,
gisi niko nahubiri hapa,
baza na pota na motema, pota.
biko na kidonda mumoyo.
Même ntango oyaki na église lelo,
Hata wakati ulikuya mkanisa leo,
motema na yo ezotanga makila.
roho yako inatiririsha damu, lakini Mungu ananiambia
Mais Nkolo ayebisi ngai na sujet liboso ya prière,
kuhitaji ya kwanza ya maombi,
Nzambe ake korestaurer yo.
Mungu anaenda kukurejesha
Loba au nom de Jésus.
kwa jina la Yesu.
Amertume nyonso,
Kila maumivu, kila maumivu, kila maumivu enye bali ni kazi, toka, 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 toka kwa jina la Yesu.
douleur nyonso, pasi nyonso oyo baimposaki ngai, pima, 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 pima na kombo na Yesu. Ntango ozosambela, ezokende, ezokende.
Bengana yango. Ayayaya, ayayaya. Hey, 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 hey. Yaya prière ebandi. Yaya prayer ebandi. Ndenge ozobondela ezotika yo. Ndenge ozobondela ezolibere, ezolâche, ezolâche. Ayayayayaya. Ayayayayaya. Bondela, sambela. Hey, Yesu elibere, elibere. Etika yo, etika yo, etika yo. Yaya sambela. Ozobeta maboko, ozobeta makolo. Moto epeli, moto epeli, moto epeli. Alefe, alefe, moto. Yaya bondela, yaya sambela. Moto epela, moto epela. Bondela, bondela, bondela. Lelo amertume, lelo douleur, lelo souffrance. Ezotika yo, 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 ezotika yo. Ay, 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 ay. Sambela, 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 sambela.
Au nom de Tombola maboko mibale likolo.
De Jésus. Inua mikono miwili juu.
Ozobenga na esprit de mort,
Unaenda fukuza pepo ya mauti,
esprit ya maladie
pepo ya magonjwa mumwili yako, munyumba yako.
na nzoto na yo, na ndako na yo. Penga nango, penga nango, penga nango, penga nango na kombo na Yesu.
Toka, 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 toka kwa jina la Yesu.
Ozobeta maboko, pengana.
Ay, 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 ay. Hey, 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 hey. Yaya bondela, bengana liwa, malade, ebima etika yo, ebima etika yo. Ay, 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 ay. Ndenge ozobondela, ndenge ozobondela. Yaya sambela, esprit de mort na famille, malade na famille. Ay, eza na place te, eza na place te, eza na place te, eza na bisika te. Maladi na famille, maladi na famille. Bondela papa, bondela yaya, sambela, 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 sambela. Ay, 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 ay. Bondela, Ebima, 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 ebima. Bengana yango, bengana yango, bengana, bengana yaya. Bondela, bondela. Ebima, ebima, ebima. Hey, hey. Sambela, bengana, bengana, bengana. Hey, hey. Moto, moto. Epela, Yahweh, epela, epela. Le feu, le feu, le feu, le feu. Moto, moto. Epela, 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 epela. Bengana, bengana, bengana.
Au nom de Tombola loboko na pambola yo.
Kesho. Inua mkono juu, Daddy akubariki.
Nazobondela yo à partir ya lobi.
Niko na kuomba kuanzia kesho.
Eza semaine moko spéciale.
Ni juma moja ya upekee.
Tombola loboko na pambola yo.
Inua mkono, Daddy akubariki.
Je te bénis.
Jesus.
Au ciel,
Jesus.
il y a un Dieu qui pense à toi.
Hallelujah. Oh God.
Semaine oyo, mois oyo, eza na bénédiction imposée.
Jesus. Amen.
Ndenge Laban
Oh God.
akanisa bonheur ya fille na ye.
Jesus.
Na tongo ya lelo, Nzambe na lola pe ake kokanisa mpona bonheur na yo.
Amen.
Eloko ekokomela yo, yo planifiaki yango te, ni mokili planifiaki te.
Jesus. Oh God.
Mais Nzambe na lola ake koimpose yo.
Amen, Daddy.
Ndenge baimpozaki Lea, bakotisa ye na libala na volonté ya papa.
Oh Jesus. Oh God.
Nazosambela na volonté de Dieu.
Jesus.
Eloko ozalaki kokanisa te koki kokomela yo par sa volonté eke kolata nzoto na vie na yo.
Oh. Amen.
Kaka ndenge ozondima, nazomona Nzambe na lola kokotisa yo place okanaki te.
Jesus. Amen.
Ake kokotisela yo place olotaki te.
Amen.
Ake kosalela yo eloko oyo mutu moko te akoki kosalela yo.
Amen.
Esika ozalaki disqualifié, Nzambe na lola ake koimpose yo.
Amen, Daddy.
Je te bénis ce matin.
Jesus.
Yo moto oyaki malade, reçois la guérison.
Oh God. I receive it.
Quelle que soit bactérie, virus, quelle que soit complication ya santé, yamba lobiko sasa hivi.
Jesus. Oh God. Oh God. I receive it, Daddy.
Na kombo na Yesu Kristo.
In Jesus' mighty name.
Yo moto oza na malade na hôpital,
Oh God.
nasambeleli ye place azali.
Oh Jesus.
Loboko na Nzambe esimba ye.
Amen.
Yo moto oza na problème ya finance, Nzambe ake koréconcilier yo na finance.
Hallelujah. Jesus.
Nzambe ake koréconcilier yo na te na yo.
Oh Shatabalaba.
Nzambe ake koréconcilier yo na famille.
Oh God.
Nazomona attachement ya sika.
Oh Jesus.
Mosala eke komi attaché na yo.
Amen, Daddy.
Na kombo na Yesu Kristo.
In Jesus' mighty name.
Kaka ndenge nazodeklare, eza na miracle instantané oyo ezosalema.
Oh God. Jesus. Amen, Papa.
Kaka ndenge ozondima, ezosalema na vie na yo.
Oh God. Amen.
Na kombo na Yesu Kristo.
In Jesus' name.
Yaya, ndimela ngai, naza mosali ya Nzambe.
Jesus. Oh God.
Dimanche ya lelo eza dimanche na yo ya victoire.
I receive it.
Na kombo na Yesu Kristo Mokonzi.
In Jesus' mighty name.
Amen.
Amen.
Kenda na kimia na Yesu Kristo.
Uende na amani ya Kristo.
Nzambe apambola yo.
Mungu akubariki.
Peselanga mbote na.